Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu Islam, hapa tulipo tuko kwenye mto ambao unaitwa Kaluku. Mto huu unapatikana baada ya Sultani Hamudi, kutoka Sultani Hamudi moja kwa moja ikiwa unaenda Kaskei, karibu na Kaskei nyuma kidogo kuna mto unaitwa Kaluku. Ndio tumefika sehemu hii, na kuna vitu vingi ambavyo tunajifundisha kupitia mito kama hii, tukifika sehemu kama hizi, kwa sababu tumekuja katika dawa. Mojawapo katika mambo ambayo tunajifundisha ni kukumbuka kwamba miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amezijalia kwa waja wake ni mto. Na mto Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia faida ama neema, kwamba ni neema kwa sisi wanadamu, hususan baada ya kupatikana watu ambao wana tabia ya kufanya istighfar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani akimtolea hikaya Nabii Allah Nuh alayhi salam kwamba alikuwa akiwaambia watu faqultu astaghfiru rabbakum. Allah anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, asema niliwaambia mimi jamaa zangu, watu wangu, mtakeni msamaha Mola wenu, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe. Faida ya msamaha kubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema yursilis samaa alaykum midrara, Mwenyezi Mungu atawaletea mvua yenye miminiko yenye faida kubwa sana katika ulimwengu. Yursil samaa alaykum midrara wa yumdidukum, kisha miongoni mwa faida ambazo zinapatikana kwa sababu ya istighfar, wa yumdidukum bi amwalin wa banin, Allah atawamiminia mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin, na Allah atajalia kwenye nyinyi mashamba. Ukiangalia eneo la huu mto, kando kando yake ni mashamba tu, ambao mashallah wenyewe mji kama huu wamejitahidi sana kulima, na Allah amewapa neema ya mto kama huu. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Allah anasema miongoni mwa faida ya istighfar ni kujaliwa mashamba, na mashamba hayo yakawa yanapita chini yake mito. Kwa hivyo wallahi ni miongoni mwa mazingatio makubwa sana ambayo tunapata katika sehemu kama hizi juu ya neema za Allah ambazo anazijalia kwa waja wake. Kwa hivyo insha Allah, kwa haya machache nampisha al-akh naye aelezee yale ambayo amejifundisha kwa msafara kama huu, na pia wengine waweze kupata motisha insha Allah kwa safari kama hizi za da'wa. Waliyatafadhal mashkuran mahjura.
Kwa hakika mimi ya kusema sina, isipokuwa tu kwamba kalima ambayo ametoa Sheikh Omar ni kalima ambayo ni aziza na picha inaonyesha wazi. Kwa hiyo ni sisi wenyewe turudi kwa Allah na Allah atuzidishie neema. Napenda tu kuwakumbusha kwamba nyuma ya kamera hii ambayo inachukuliwa kuna ndugu yetu Sheikh Shaaban Sheeh Abdallah, ndiye ambaye tuko naye katika huu msafara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.